Singida wanataka kunitia shoti. Kwa sababu gani? Basi lao walipolipaki pale marufuku picha, kwa sababu lile ni gereza la Butimba, pale ni gerezani. Alafu basi lao wameliweka pale. Sipataka kutiana shoti hayo. Masuala tena ya juu chini, juu chini. Lakini basi mliona pale lipo gerezani kabisa kwenye geti. Njoo huku. Bana mimi huku maswali yangu, mimi swali langu la kwanza. Kuna maneno yalienea kwamba vipi na wao ni tawi, maanake nje ndani nao wamepigwa. Nenda kumuuliza msemaji hilo swali. Je, na wao tawi, mbona wamepigwa nje ndani? Wewe si ndio msemaji wa Singida kweli? Yale maneno kweli kweli kabisa, kweli Singida kweli.
Maneno yapi kwanza unazungumzia Dody?
Bana Simba kapigwa nje ndani. Sawa? Simba. Najua taarifa hizo wewe una.
Nazo bana.
Unazo?
Nakosaje mimi nipo ligi kuu, nakosaje taarifa za ligi kuu ndugu yangu?
Okay, Simba kapigwa nje ndani.
Ehe.
Kuna maneno yakaelea huko Instagram huko kwamba Singida wamesema mbona na yeye kapigwa nje ndani na yeye tawi.
Kwani ukipigwa nje ndani ndio utakuwa tawi? Unajua mimi nimewahi kusema mimi kama mimi, chana na timu. Mimi kama Masanza nimewahi kuhoji wale ambao wanaiita Singida tawi la Yanga. Wanatumia vigezo gani? Kama ni kufungwa, zipo timu zinafungwa na Yanga mechi karibia zote wanazocheza. Utawi wa Singida unakuja wapi? Tena mimi kwa tathmini yangu hasa ya wakati ule na hata sasa, katika timu ambazo unaweza ukaziita ni tawi la Yanga ni Simba. Kwa nini? Kwa nini? Na sababu nyingi. Sababu ya kwanza, kihistoria Simba imetokana na Yanga.
Ndio.
Yaani Yanga na Simba zilikuwa ni timu hii kwa mujibu wa historia ambayo mimi nimeikuta.
Kimoja. Uhalisia sasa unazungumzia uhalisia.
Ehe, kwamba Simba na Yanga ilikuwa ni kama ni Adam na Eva. Eva alitokana na Adam, si ndio? Ubavuni.
Ubavuni.
Kwa hata Simba ilitoka ubavuni mwa Yanga kihistoria. Kwamba walipopishana wakatoka watu wakameguka wakaanza kuanzisha timu Lakini katika historia pia kwa mujibu wa takwimu ambazo nimekuwa nikiziona pia. Nyie Azam najua ni mnawatunza takwimu wazuri, mtatusaidia. Simba imefungwa mara nyingi zaidi na Yanga kwa ujumla, matokeo ya ujumla katika mechi zote ambazo wamecheza.
Ni kweli.
Sasa Singida inakujaje kuwa tawi, si timu ambayo ina msimu miwili tu, wakati kuna timu zina miaka karibia 30 zinacheza na Yanga zinafungwa tu. Sasa kama wanatafuta tawi, mimi nafikiri hili ndio tawi la, lakini ni utani.
Utani wa kweli mimi siupendi bana. Sikiliza bana.
Bwana karibuni.
Na ile message ile ilikuwa inaenea kwenye Instagram, ile sio kweli.
Mitandao ya kijamii hapana, klabu haiwezi kutoa taarifa kwenye peji zake za utani wa namna hiyo, hapana.
Kwa wale sio nyinyi.
Klabu sisi tunaendesha klabu yetu kwa misingi ya kitaaluma, very professional.
Professional. Ndio maana mimi nikanishangae kweli. Nikasema mimi nitamfuata huko kwa Mwanza.
Utani
Ah, niambie kweli ndio vidole vyake ndio viliandika vile.
hapana, sisi vijana wetu wanaoshughulika na mitandao yetu hawafanyi vitu kama hivyo. Wanazingatia miiko ya kazi. Utani tutafanya sisi kina Masanza kwa sababu tunataniana na wenzetu, tunaweza tukaongea chochote katika hali ya utani, lakini page inafuatiliwa na watu wengi, hatuwezi kuumiza hisia za mashabiki wakati sisi sio watani wetu. Kupitia kurasa rasmi. Kwa hiyo hizo ambazo zinatembea mitandaoni hizo ni feki na zimekuwa zikifanya mambo mengi ambayo sio mazuri, tunaendelea kuzishughulikia ili baadaye zisiwepo kabisa. Tunataka tuzitokomeze na tubaki na page ambazo mtu akiona Singida kweli mtandaoni ni Singida yenyewe, hizi nyingine zisipate tena nafasi. Pamba Jiji imepanda daraja.
Ndio bwana.
Imerudi tena ligi kuu. Mkongwe huyu.
Mtabaki Mwanza au mtawachia jiji lao?
Hatuwezi kuachia. Sisi ndo tumeshafika hivyo. Ndo tushafika Mwanza. Tena nimekupa exclusive. Tunafikiria kubaki Mwanza kwa muda mrefu zaidi. Kwa sababu tuna Gwambina kule. Kule Gwambina kule tuna facility yetu kule, tuna uwanja wa kisasa kabisa tulinunua. Sasa hivi tunataka tuuite Fountain Gate Complex.
Gwambina pale ya. Tena bonge la uwanja.
Fountain Gate Complex.
Bonge la uwanja, moja katika viwanja bora kabisa.
Tena siku moja Dody, itabidi wewe na timu yako muje kule mshuhudie maboresho ambayo yanafanyika katika uwanja huu. Tunaufanya unakuwa wa kisasa maradufu. Yaani ulikuwa kama umekaa tu hivi hautumiki tena. Sasa tunaufanyia, wazungu wanaita renovation.
Ndio.
Yaani tunaurudisha katika hali ya ubora na kuongezea vitu zaidi.
Pale nyewe tu tayari ulikuwa mzuri.
Sasa maradufu. Kwa hiyo tupo katika matengenezo sasa hivi na kasi ambayo tunaenda nayo tunatarajia inshallah msimu ujao ligi 2024-25 pengine mambo yakienda kama tunavyotaka tutautumia kama uwanja wetu wa nyumbani.
Sawa. Yule watu wa mitandao hapa hawapo. Si yule pale rasta yule.
Nani?
Sio mtandao yule.
Musa.
Musa mtandao. Batezi golikipa. Na wao tawi. Bana vipi? Bana kuna taarifa bana mmoja kati ya watu wa kwenye mitandao. Maana hapa tunanua jamvi. Ah, subiri basi kwanza. Taarifa zile usiogope. Taarifa zile za kwenye mitandao huko Singida sijui wametuma sijui tawi. Sasa msemaji kaongea vizuri sana kwamba Singida sisi ni professional tutafanya vitu kama hivyo. Lakini sasa hapa wewe ndio muhusika. Zile taarifa zile. Achana naye wewe bwana, achana naye. Achana naye. Nakutaka wewe. Wewe ndio muhusika wa kitengo hiko.
Ndio mimi
zile taarifa zimetoka Singida au watu tu tena?
Hao watu tu maneno sio za kwetu sisi. Watu tuko.
Lakini kama zina uone unaje?
Kama zina kweli kama upo sababu sikafungwa kweli nje ndani, ila watu ndio wamesema hiyo sio sisi.
sawa Wala je wala. Wewe njoo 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 njoo. Njoo bwana wewe. Njoo mjomba wangu na kumudu. Njoo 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 njoo. Dokta.
Naam.
Upo?
Nipo baba.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Bana mambo vipi kwanza?
Mambo safi.
Bana niambie.
Swali linakuwaje?
Bana huyu ndo dokta. Huyu ndo dokta. Huyu ndo dokta. Huyu ndo dokta. Ukiona Singida injury sio nyingi. Mmoja kati ya watu ambao wanasababisha injury sio nyingi. Dokta.
Naam.
Kwanza hongera. Hongera sana bwana.
Asante.
Unaona Singida injury sio nyingi kama timu nyingine zinavyoandama injury.
Naam.
Nini siri na mafanikio yako bwana dokta? Au vyakula hivi vyakula vya wachezaji wao unahusika?
Vyakula vya wachezaji nahusika. Tena kwa
mpaka vyakula vya wachezaji tena?
Nahusika kwa umuhimu wake tena mkubwa tu.
Kweli?
Ndio. Sababu lazima niangalie afya za wachezaji, ni mimi daktari. Kwa hiyo na chakula anachokula ni mimi kinanihusu.
Chakula gani wachezaji waruhusiwi sana kula kina waathiri sana?
Chakula ambacho hawaruhusiwi kula sana ni chakula chenye mafuta mengi.
Chakula?
Chakula cha mafuta chenye mafuta mengi ndio haruhusiwi.
Chakula chenye mafuta mengi.
Mafuta
Kwa hiyo hawa chips mayai hawa.
Chips mayai ni sio sana, wanaruhusiwa kula lakini sio ni chakula endelevu.
Siku ya mechi. Chakula gani unachokula sasa?
Siku ya mechi wanatakiwa wale chakula cha kawaida kama wali ambao isiwe pilau, lakini wali mweupe wanaruhusiwa kula.
Pilau awali, pilau.
Pilau hapana, siku ya mechi hapana, kwa sababu ina mchanganyiko wa viungo vingi sana ambayo inaweza ikaletea shida wakati wa kucheza, wakati wanacheza.
Na chips mayai ndio marufuku kabisa siku ya mechi.
Naam, swadakta.
Wakila chips mayai itawaletea shida gani?
Chips mayai, unajua chips mayai inatumia mafuta mengi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nasema kwamba hawatakiwi kula chakula chenye mafuta mengi.
Na hili daktari unalizingatia kabisa kwenye hili.
Na alizingatia kwa umuhimu wake sana, ndio maana unavyosema umeanza kusema kwamba yani ina avoid kuhusu mambo ya injury, wanacheza kwa afya yao ya kawaida kabisa bila matatizo yoyote.
Singida injury sio nyingi. Maana kwa timu nyingine wanapiga mpaka zege chini, zege wanaenda kwenye mechi. Hawajali. Mara wamepika pilau wamekula wameenda kwenye mechi. Kwa hiyo kumbe yeye ile matatizo ile.
Ina matatizo kwa sababu inawatengeneza kwanza kunywa maji kwa mara kwa mara, kwa sababu kwenye pilau kuna viungo vingi ambavyo vinawekwa. Kwa hiyo ile kupata kiu haraka yake inaweza ikawapa shida baadaye wakati wa mchezo.
Toka uanze kazi Singida, una kumbukumbu yako inakukumbusha injury gani ilitokea kwenye mechi ambayo hutoisahau toka uanze kazi Singida?
Toka nianze kazi Singida ni injury ya kijana wangu Mangaru ambayo ilitokea kwa kweli kiasi kwamba ilimfanya hata mchezo hakumaliza, na ndio maana ikabidi kwanza kumlifaa kumpeleka kwa matibabu zaidi kwa Dr. Gilbert ambaye ni Alipata tatizo kwenye goti.
Ulifanyaje?
Kwa hiyo alipata tatizo kwenye ligament za goti ambazo zilimletea shida kiasi kwamba yani ulivimba wakati huo huo baada ya kupata hiyo tatizo alipogongana na mwenzake.
Bana, mimi nashukuru sana bana. Na ile tawi vipi? Yaani Nje ndani tawi au?
Hilo mimi si Naam.
Kuhusu. We dokta. We si dokta?
Mimi dokta, hilo halinihusu.
We chakula na kutibu.
Na afya za wachezaji.
Nje ndani wewe kuhusu.
Hilo mimi si halinihusu.
Baba nashukuru.
Asante sana.
Bana, hao ni Singida eh? Mwanza nafikiri unaiona milima hiyo. Hali ya hewa nzuri kabisa, wachezaji wananenepa tu, wanakula masato tena tena huku masamaki manini. Bana msemaji. Pamba. Hebu jaribu kuongea chochote kuhusu Pamba, wakaribishe.
Tofauti na
Kuna mtu mmoja anajua sana mpira hapa.
Wengi sio mmoja.
Ah, tujua mguu wa kushoto anza chini nani?
Wote hawa wanajua mpira.
Ah, kuna mtu mmoja anaitwa nani bwana?
Wote wanajua mpira.
Yusufu nani? Anaitwa nani yule? Aule. Niambie. Ehe. Ami.
Wanao wamefurahi kuwaona.
Amosi. Amosi vipi? Wadada. Kama kawaida. Shwari. Hamna noma. Ah, Ngawina Ngawina. Bwana, huyu unaacha kule kodi? Wewe tulia wewe. Tulia hapo msemaji. Bwana mwanangu huyu Ngawina Ngawina mwanangu kabisa, Ngawina Ngawina midfield ya juu. Mtu wa kwanza kucheza TP Mazembe Tanzania. Wewe usiyejua. TP Mazembe ya ile Moise. Huyu hapa huyu. Bwana Ngawina vipi?
Safi mambo.
Unakuaje?
Fresh kabisa.
Fresh.
Tuko poa.
Naona kuna mabadiliko makubwa tu kutoka uje Singida.
Ah, ndio hivyo tunapambana. Si unajua.
Mwisho wale wakubwa wamekuja nusu nusu wamekuzurumu.
Ndio hivyo.
Mimi nashukuru bwana.
Asante.
Mwanangu mwenyewe Ngawina Ngawina. Bana. Ozabie.
Naza très bien boss nayo.
Eh?
Nayo.
Nayo Kwa sababu ya mbongo nizarike.
Na wewe.
How do you mean? Yani kwa sababu ya mbongo nizarike. Songi songi. Songi songi.
Songi songi and Talk too much.
talk too much. Like Tanzania people songi songi.
songi, songi. Yeah. Anasema anaongea ongea kidogo kidogo. Not good.
Bwana Pamba. Ongea
Vijana wangu wakikuona wanafurahi sana, sijui kwa nini.
Eh? Ah, mimi si mtu wa watu. Mimi sio hawa tu. Mimi mtu wa watu. Mimi mtu wachezaji mimi washikaji zangu sana.
Wanasemaga bwana Masanza lakini wakikuona wewe wanajiachia.
Wachezaji washikaji zangu sana.
Safi sana, ongea sana.
Bana vipi Pamba ya Mwanza?
Pamba kwanza tofauti na watu wanavyofikiria bwana Dody. Singida Fountain Gate. Tumefurahi sana Pamba kupanda daraja.
Kwa sababu gani?
Watu walikuwa wanafikiria oh, sasa wameshapanda hao, nyinyi itakuwaje na nini? Kama tutakunja hivi. Lakini sisi tumewasupport Pamba tangu wanapambana kupanda daraja na sisi tumefurahi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ligi kuu. Hawa ni wazoefu lakini tunawakaribisha tena. Tunaamini inaenda kuleta chachu katika jiji la Mwanza. Jiji la Mwanza linastahili kuwa na timu za ligi kuu hata tano. Kwa namna ambavyo lilivyo. Ilikuwa ni aibu jiji la Mwanza kukosa timu ya ligi kuu, na ndio maana hata Singida tulikuja huku. Lakini kwa sasa hivi Pamba amepanda, tunaungana nao, tunashirikiana nao. Sema tu watu wa Mwanza hawataki timu yetu iite Singida Fountain Gate.
Wanakaitwaje?
Yaani haiwanogei. Wanasema bwana sasa nyinyi Singida afu mko Mwanza vipi? Mambo gani mnatuletea?
Kweli ile jina la mwanzo.
Sio yao tena.
Kweli Singida afu
Mwanza. Sasa nataka niongee na uongozi.
Ina point.
Of course nilishawahi kumwambiaga President Japhet Makau, lakini nataka niongee naye tena. Tuwasikilize watu wa Mwanza wako tayari kutusupport.
Ndio.
Lakini sasa wanaona kama wanaisupport.
Mimi mwenyewe kwa watu naunga mkono watu wa Mwanza. Singida lakini Mwanza.
Sasa wanasema wanataka basi tuondoe neno Singida. Yaani ibaki tu kama tutaita basi tuite Mwanza Fountain Gate au Mwanza United FC. Lakini au tu Fountain Gate FC. Ila Singida tuondoe.
Bora hiyo Fountain Gate baki peke yake. Ile nao neno la Kiingereza gumu hilo.
Lakini uzuri watu wanalijua, kuna mashule, kuna nini, watu wanalijua Fountain Gate. Nafikiri ni jambo ambalo tukimaliza mwisho wa msimu.
Umefikisha kwa mkuu.
Nimeshaongea na mkuu mwenye maamuzi ya mwisho. Na ni msikivu sana. Wewe unamjua, ni msikivu sana. Kwa hiyo nimemfikishia bwana, watu wanataka hivi. Watu wamesema bwana wanaona kama wanaisupport kishida shida sana. Kwa kama tunabaki Mwanza kweli basi ibaki Mwanza. Yaani mambo ya Singida nini tuyaondoe. Nafikiri mwisho wa msimu bosi atafanya maamuzi na atawafurahisha wana Mwanza.
Na ni kweli. Na itasaidia kwa sababu gani? Hata yale maneno maneno yale sio yatapungua. Kwa sababu gani? Kama kuna point uliongea nzuri sana. Dodoma Jiji mfano. Inaweza kawa hajawahi kumfungaga Yanga hata siku moja. Lakini sio tawi.
Ndio.
Sawa eh? Tunaweza kusema labda Mtibwa labda. Mechi nyingi anakufa na Yanga lakini sio tawi. Tawi Singida. Sasa hata ile jina ukilibadilisha hili
inafuta vitu vingi.
Vitu vingi sana.
Bas.
Wana Mwanza tumewasikia, na mimi kwa sababu ndo msemaji wa timu nasikiliza pia watu wanachokitaka na kufikisha ofisini. Nilishalifikisha na nitalifikisha tena na nitalisisitizia ili baraka za kiongozi wetu, rais wa klabu yetu Jafet Makau alifikirie, kwa sababu tunaenda mwisho wa msimu hapo, timu nyingi zinaweza zikafanya mabadiliko ya kimiundo na nini na nini. Alitazame na hili, kama litakuwa halipingani na sera, basi tunaweza tukaenda nalo.
Sawa basi. Basi msio mnalipaki pale basi. Akiapa sehemu ya kupaki nyingine hakuna.
Sisi tumeomba kibali maalum, tumeruhusiwa pale, na bahati nzuri hata nyinyi mmemuona hapa mkuu wa
Kalandinga ile linatoka Kalandinga.
Alikuja hapa akasema safi sana. Ni kwanza ni shabiki wa Singida Fountain Gate, anatusupport sana kusema kweli, na ametoa ruhusa maalum ya muda mfupi, tunapaki kwa muda mfupi kwa dharura. Tunapaki na sasa umeona timu inaondoka. Bila hatupakiki pale. Mara nyingi tunafanyaga mazoezi uwanja wa kule ndani, lakini hali ya hewa, mvua na nini, uwanja umejaa, tumeshindwa kutumia, tumeutumia huku kwa dharura na tumepaki pale kwa dharura, lakini tunafahamika sisi hapa ni wastaarabu na ndio maana ameturuhusu tupaki pale. Dody.
Haya bana, mpira lakini umecheza ndugu yangu.